Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, Wakenya wengi wameweza kujawa na hasira baada ya yule ambaye ni waziri wa afya hapa nchini Kenya, namzungumzia Susan Nakhumicha, kuweza kumteua yule ambaye ni bintiye Rais William Ruto, namzungumzia yule ambaye ni Charlene Ruto ambaye ameweza kuteuliwa kuwa balozi wa masuala ya damu hapa nchini Kenya. Kulingana na taarifa ambayo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba siku ya leo yule ambaye ni waziri wa afya, anazungumzia Susan Nakhumicha, ameweza kumteua yule ambaye ni Charlene Ruto. Kumbuka huyu ni binti ya Rais William Ruto ambaye ameweza kuteuliwa kuwa balozi wa masuala ya damu hapa nchini Kenya, na ambapo sasa wengi wa Wakenya wamekuwa wakijiuliza maswali mengi, mbona sasa Susan Nakhumicha ameamua kumteua mtoto wa Rais William Ruto wakati ambapo kuna watu wengi ambao hawana nafasi za ajira? Hayo yanajiri wakati ambapo taarifa hii imeweza kuibua maswali ibuka kwenye mitandao ya kijamii ambapo wengi wa Kenya wameweza kushambulia serikali ya Rais William Ruto kuhusiana na uteuzi huu ambao umeweza kufanywa na waziri Susan Nakhumicha, ambapo ni kwamba sasa yule ambaye ni Charlene Ruto ameweza kuteuliwa kuwa ambassador wa masuala ya damu hapa nchini Kenya ama blood ambassador, ambapo sasa Charlene Ruto ameweza kupewa nafasi hiyo. Na baadhi tu ya comments ambazo Wakenya wameweza kuachilia kwenye mitandao ya kijamii, wengi wanasema kwamba sasa wale mama mboga ambao walikuwa wanaambiwa kwamba wataweza kupewa kazi ndio kina Charlene Ruto, na wengi tu Wakenya wameweza kujawa na hasira ambapo wameanza kuishambulia serikali ya Rais William Ruto kuhusiana na uteuzi huu wa Charlene Ruto. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba mtu akiwa rais ni vizuri pia aweze kufanya uteuzi wa familia yake, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?